Chaneli yangu hii ya Pastor B.a Laurent. Ninakuomba sana tunapojifunza somo hili la namna ya kuishi katika nyakati za mwisho, basi ningekuomba usubscribe chaneli yangu, ubonyeze hicho kikengele ili kwamba masomo haya yanapokuja uwe wa kwanza kuyasikia. Tunajua sote kwamba hizi ni nyakati za mwisho ambapo tunaishi kila mwanadamu. Mwanadamu aliyopo hapa duniani maisha yake amewekewa, maisha yake ni mafupi sana. Biblia inasema ni miaka 70 ukiwa na nguvu, mpaka miaka 80, 90, 100 ni Mungu amekujalia. Kwa hiyo katika hizi nyakati za mwisho ziko namna ya kuishi ili kukabiliana na nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho hizi, kabla Yesu hajarudi, hatujamtazamia kurudi mara ya pili, iko namna ya kuishi nyakati za mwisho. Tunaposubiri Yesu kurudi, kwa kanisa kunyakuliwa, ziko nyakati kama hizi na namna ya kuishi katika nyakati hizi za mwisho. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo, sura ya 24 mstari wa 7, Biblia inasema, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali na mahali. Ndugu zangu, nyakati hizi ambazo tulizo nazo, Biblia imesema, nataka tu nizungumzie kitu ambacho hapa, nyakati za mwisho hizi kutakuwa na njaa ya ajabu. Tumeona njaa nyingi zikitokea, watu wengi wakiwa na njaa vijijini, mjini, wakilia maisha magumu. Tupo katika nyakati za mwisho. Biblia inasema nyakati za mwisho kutakuwa na njaa ya ajabu. Na ujumbe wangu unasema namna ya kuishi nyakati za mwisho. Sasa tunakabilianaje na jambo hili ambalo lilitabiriwa katika Mathayo 24 mstari wa 7? Maneno haya ni ya Yesu. Wanafunzi walitaka kujua nyakati za mwisho kutakuwaje. Yesu anawaambia kutakuwa na njaa. Mtu wa Mungu uliokoka, uliyemwamini Yesu, hata kama haujaokoka, namna za kuishi katika nyakati hizi na za mwisho, Biblia inasema kutakuwa na njaa ya ajabu. Nini nifanye ili niishi katika nyakati hizi za mwisho, niwe na furaha katika familia yangu? Jambo la kwanza, lazima uwe na mashamba. Ununue mashamba kama bado haujanunua mashamba. Uwe na maeneo ya kulima, kwa sababu nyakati zinakuja, watu watatafuta chakula. Watu, kutakuwa na hitaji kubwa sana la watu katika taifa na mataifa mbalimbali. Kama wewe ukinunua mashamba, una mashamba yako vijijini kule unalima, unaweza ukaishi vizuri sana katika nyakati hizi za mwisho. Lakini kama hauna mashamba, hauna tabia ya kulima, nyakati za mwisho ili neno litatimia, kutakuwa na njaa ya ajabu. Tuko nyakati za mwisho. Ili uishi vizuri sasa katika hizi nyakati za mwisho, kinachohitajika kabisa kama mteule wa Mungu ni lazima uwe na mashamba, ili njaa kwenye familia yako isiwepo. Kutakuwa na njaa ambayo haijawahi kutokea. Kutakuwa na watu wanakufa kwa ajili ya njaa. Lakini wewe ambaye uliyelima, una mashamba kule kijijini, unalima, umeweka watu kwa ajili ya kulima, njaa itakayopotokea duniani, ikitokea njaa ama kwenye taifa likitokea njaa, nataka nikwambie hili neno halitatimia kwako, litatimia kwa mtu mwingine. Na wewe katika hizi nyakati utakapolima, Mungu atakusaidia, na utakapokuwa umelima utawasaidia watu wengine. Wale walio na njaa utawauzia, Maana yake nyakati za mwisho utakuwa umepata pesa, utakuwa umepata watu wa kuwasaidia. Kwa hiyo namna nzuri ya kuishi katika nyakati za mwisho, lazima ujitahidi sana uwe na maeneo ya kulima. Ulime, ulime kadri uwezavyo, kwa sababu kutakuwa na njaa nyakati za mwisho. Watu wengi watakuwa wanalia, watu wengi watakuwa wanalia. Lakini namna ya pili ya njaa, Biblia inasema njaa ni neno la Mungu. Nyakati za mwisho watu watatafuta neno la Mungu, hawataliona. Wataenda huku na huku, Biblia inasema hawataliona. Wataenda makanisani nyakati za mwisho. Wewe ambaye hauendi kanisani, hauna wazo la kanisani, nataka nikwambie iko siku utatafuta makanisa, neno hautalipata. Na sasa hivi tunaanza kuona sasa kuna wachungaji ambao hawatilii mkazo neno la Mungu, hawalitilii mkazo neno la Mungu. Kwa sababu gani? Nyakati za mwisho kutakuwa watu watakuwa na njaa ya neno la Mungu, lakini neno la Mungu litakuwa adimu. Kwa hiyo nini nifanye ili nikabiliane na njaa ya neno la Mungu? Jitahidi kusoma neno la Mungu. Soma neno la Mungu, mtu wa Mungu. Unapolala soma neno la Mungu. Unapoamka soma neno la Mungu. Unapokuwa unapumzika soma neno la Mungu, kwa sababu nyakati hizi zinazokuja neno la Mungu litakuwa adimu, halitakuwepo. Nyakati zitakuwa za hatari, njaa ya kutisha itatokea duniani. Na hapa Biblia inasema kutakuwa na njaa, na hizo njaa nataka nikwambie katika maeneo mawili, njaa ya kiroho na njaa ya kimwili. Njaa ya kiroho tunaitibuje? Kwa kusoma neno la Mungu, ili ile nyakati za mwisho ikitokea ile njaa, wewe tayari moyoni mwako umekuwa umeshiba kwa kutosha. Jambo la pili, kutakuwa na njaa ya mwili. Kwa hiyo hii njaa ya mwili kuikabili, kama wewe mtu wa Mungu, kuikabili hii njaa, lazima utafute maeneo ya kulima. Jitahidi kulima, lima uwezavyo, lima maharage, lima mahindi, lima mpunga, kadri uwezavyo lima. Kwa sababu gani? Utawasaidia watu wengine ambao hawakulima, utapata pesa nyakati za mwisho, na familia yako itakuwa bora, na familia yako hawatalia njaa. Na nyakati za mwisho, nataka nikwambie wewe, kwako kutakuwa na furaha. Wakati wengine hawajalisoma neno la Mungu, hawajalisoma na kulielewa namna ya kuikabili nyakati za mwisho, kukabili hii njaa itakayotokea, wewe lazima uwe na maarifa ya neno la Mungu. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Biblia inasema ukisoma tena katika Mathayo hapo, Mathayo 24 mstari wa 7 inasema, ukisoma anasema kutakuwepo na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Tunakuwa jambo la pili, nyakati za mwisho kutakuwepo na matetemeko. Mimi nakufundisha namna ya kuishi na kuishi nyakati za mwisho, namna ya kuishi. Biblia inasema kutakuwepo na matetemeko, matetemeko mahali mahali. Kwa sababu gani kutakuwepo na matetemeko? Kwa sababu ya mlundikano wa nyumba. Nyumba zitakuwa nyingi, kwa hiyo ule mlundikano wa nyumba sehemu na sehemu, maana utasababisha tetemeko la ardhi. Kutakuwa na matetemeko ya ajabu nyakati za mwisho. Wewe mteule ufanyeje katika hizi nyakati ya matetemeko? Sikiliza, nunua maeneo vijijini, jenga nyumba vijijini. Kuna watu hawajengi nyumba kwenye familia zao, hawajengi nyumba kwenye asili zao, hawajengi nyumba kwa wazazi wao. Biblia inasema kila mahali, Biblia inasema tetemeko ya nchi mahali mahali. Hivi leo likitokea tetemeko Dar es Salaam, utaenda kuishi wapi? Nataka tu nikuulize, leo ikitokea tetemeko hapo unapoishi, Utaenda kukaa wapi? Lakini watu wenye akili wamejenga vijijini. Likitokea tetemeko hapa Dar es Salaam, wataenda kuishi vijijini kwao. Jenga kijijini kwenu, mjengee mzazi wako. Pamoja na kumjengea mzazi wako, tafuta eneo la kuishi wewe kama wewe. Jenga kwenye asili yako eneo la kuishi, ili tetemeko linapotokea Dar es Salaam uwe na maeneo, mahali pa kukimbilia. Mahali pa kukimbilia ni wapi? Ni vijijini. Mahali pa kukimbilia ni wapi? Ni vijijini. Hakutakuwepo na tetemeko. Kwa sababu gani? Ni nyumba ziko mbalimbali. Maana yake kule mijini pote kutakuwepo na matetemeko ya ajabu. Utakimbilia wapi wewe ambaye hujajenga kijijini? Wewe ambaye hauna pa kukaa nyumbani? Nyakati za Mwisho kutakuwepo na matetemeko. Na sio tu hivyo, Biblia inasema nyakati za Mwisho upendo wa wengi utapoa. Upendo wa wengi utapoa nyakati za mwisho. Sasa niishije katika hizi nyakati za mwisho? Ongeza upendo